Huyu alizunguka makanisa mengi sana anatafuta uponyaji na uzima. Alikuwa na hali mbaya sana, vitu vinatembea, sio vitu gani, sisimizi, nyumba yake ilikuwa hoi. Kazunguka mpaka kachoka. Aliposikia tunakuja Kyebitembe akaja hapo. Nikamwambia kuchapa kazi. Alikuwa anachapa kazi kama kichaa. Ndio haya mashiti yote kafunga yeye na wenzake. Sio siku moja, siku zote tangu tunaanza anachimba mashimo, anakimbia anakimbia. Leo hebu tueleze mateso yako bado yako
Shukuru Mungu sana, nimeuona utukufu wa Mungu katika uhalisia wa kimungu. Naomba Mungu azidi kukujazia neema, katika neema iwe juu yako. Mimi nimeteseka, kama ni makanisa nimeyazunguka, kama ni kujitoa nimejitoa, yaani kama ni maji nimeoga maji, najua kwa jinsi nilivyokuwa nikifundishwa kukomboa maji, oga, nenda mtoni, unakutana na watu rafiki zako wanakuta unaimba mtoni kwenye beseni, aibu. Lakini naenda tu naomba maji ili kusudi nipone. Kashindikana. Mafuta nimejipaka, sabuni nimepewa za kuoga, kila aina, lakini sijawahi kuona chochote. Mpaka nilivyokuja kufika kwenda Karagwe. Yaani kabla natoka kuchunga mbuzi, kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa ni mtu wa kushinda polini. Biashara zangu zilikuwa zimeharibika, viwanja 9 nimeuza mjini, nyumba ikiwemo, sikupatikiwa chochote. Mpaka hatua nikaanza kusikiliza kwenye redio kwamba kuna mchungaji Karagwe Kishao anaitwa mchungaji Robert. Sasa nikaanza kuwaza, hivi na huyu niende, na huyu sitakuwa kama hawa nilikotoka. Kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa kabisa, nilikuwa sitaki kusikia sauti ya mchungaji. Basi kaka pale nikawaza. Sasa alikuwa anapenda kipindi cha mchungaji Robert, alikuwa ni mke wangu. Kwa akiweka mimi natoka pale namwacha. Yeye anaendelea kusikiliza na watoto wake. Sasa siku ya siku niko pale nikasikia sauti inaniambia, kwa nini usiende? Jaribisha tu uende. Nilikuwa na mbuzi niko polini hapo. Nikakaa nikawaza. Roho ikasikia inaniambia, bwana we nenda, liwalo liwe nenda. Nikaja nyumbani nikamwambia mama, na mimi hapa napanga naenda. Asema yeye, nikasema we nikunjie nguo mbili, niwekee kitabu, naondoka. Siku hiyo napanga kwenda, nimelala usiku, nikajiwa ndoto, akaja nyoka mkubwa. Nyoka akalia sana, akalia, akaunguruma. Mwisho wa mwisho nyoka akabadilika zikawa ng'ombe 3. Sasa nikasikia sauti inanionyesha watu wako mlimani, kuna magari, kuna nini. Sauti ikaniambia, mkane Mungu tukupe mali. Kwa sababu mahali nilikokuwa nikitumika pale kwa lile kanisa, yule bwana alikuwa ameshanigeuza, nishakuwa kiti chake. Mimi ndio nilikuwa nakaribisha wale ambao walikuwa wanaingia kanisani. Asi kateseka sana, kateseka sana. Yaani nimeteseka kiasi kwamba sio miaka 10 wala 15. Mimi nimeenda hata zaidi ya miaka 20, nimo katika mateso. Nafanya biashara nikipokea fedha utafikiri nimeviiba. Na kuwa yani na roho ya shuku. Unapigwa na roho kiasi kwamba na ile pesa uliyoikamata utajua imeendaje. Mpaka mwisho nikafiridhika, mtu ambaye alikuwa ashanunua, ambaye alikuwa ashafika kiwango cha kufanya biashara gari nzima, nanunua ndizi gari nzima, nikarudi kwenye baiskeli. Baiskeli ikashindikana, nikarudi kutembeza dagaa. Lakini mara hii kwa kweli namuinua Mungu aliyoko mahali hapa. Kwa kweli sipigi debe kwa ajili ya mchungaji Robert, ila nauinua utukufu wa Mungu ulioko mahali hapa. Mungu azidi kuinuliwa. Namshukuru Mungu sana, nimekuwa na raha ndani ya familia, kumekuwa na uelewano, mnaamka, mnaelewana, mnapangiana. Tumekuwa na uelewa kwa kweli, namshukuru Mungu sana. Mwanangu ambaye alikuwa ameteseka, ambaye alikuwa ameenda kutolewa kafara, alikutana na mchungaji Robert Dar es Salaam akamweka mkono, mpaka mara hii namuinua Mungu. Hakika Mungu ni Mungu. Yaani sipigi debe kusema kwamba uje. Kama una uwezekano ndugu yangu, yaache yote yaliyoko duniani, njoo sikilize neno mahali hapa utapona.
Vile vitu ndani vilikuwa vinaruka huku.
Yaani tulikuwa tunavamiwa hivi vititiri hivi. Vititiri vilikuwa vikija vikivamia nyumba nzima, mpaka mnahama chumba, naenda sebuleni hakuna, mpaka unahakikisha kwenda nje. Nilikuwa na mbuzi, mbuzi anafariki. Mbuzi kuja kufariki kwake, mbuzi analia, anavimba mpaka kiasi kwamba unaona kwamba huyu mbuzi amekuwaje, mpaka hatua anakufa. Mbuzi akifa ukienda kumchinja, ukimwangalia kwenye utumbo wa vyakula unakuta pingili limefungwa kiasi hiki. Sasa ile pingili inakuwa na vitu kama vi plastiki hivi. Kile kikiachia hivi kwenye tumbo, mpaka mbuzi manyoya yote yanajigawa, mbuzi wanakufa. Mpaka tu ya mwisho nikamkuta yule baba amesimama kwenye mbuzi zimekufa hapo, ambapo tulikuwa tumezipeleka kwenye malisho. Sasa yule baba nikamwambia, baba, nikaona hata jinsi sikumwambia. Alivyoona tumewabeba wale mbuzi akaondoka. Yule bwana alikuwa ni jirani yangu. Yaani ndugu wapendwa mlioko mahali hapa, Mateso yapo duniani, lakini ukimpokea Yesu yote ni madogo. Mimi ushuhuda wangu ni mrefu sana, sio ushuhuda wa hapa, ni ushuhuda mrefu sana. Majinsi mahali nilikotoka ni parefu. Mimi nilikuwa na jirani mmoja, jirani huyo alikuwa jirani yangu, niliuziwa pale shamba. Kanunua lile shamba, lilikuwa ni msitu, nikalilima lile shamba. Baada ya kulilima nikajenga, baada ya kujenga nikaanza kushtakiwa. Nimeshtakiwa kwa hilo shamba mpaka mahakama kuu ya mkoa. Lakini kwa nguvu ya Mungu ile shamba nikashinda. Baada ya kushinda nimetumiwa tume kutoka makao makuu, ofisi ya rais. Mimi unayeniona na udogo wangu jinsi nilivyo, nilikuja kukamatwa na eskota saa 9 za mchana. Askari walikuja pale nyumbani wakamkuta mama alikuwa na marafiki zake wanasukana hapo. Wakamuuliza wakasema Geoffrey yupo? Akasema hey, yupo ndani amelala. Askari mmoja alikuwa ananijua akamwambia, mwambie asikimbie, mwambie atoke chumbani aje. Toka chumbani nikaja hapo. Kuja pale sebuleni wakaniangalia maaskari walivyokuwa wamekuja kieskoti, walikuwa wanajua kwamba ni jinsi alivyokuwa ameandika ile barua kwamba ni jambazi mmoja wa kutupa. Waliniangalia wakasikitika, wakasema bwana, hatutaenda na wewe, nenda kamfuate mwenyekiti wako, ngoja tukamkamate huyu baba, tuende naye mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa gereza, kwa sababu nilikuwa nimewekwa kutumikisha wafungwa kinyume cha sheria, kuingia ndani ya mazao ya mtu, kuharibu mazao 1,181,081. Tukaenda mle, kaenda katafuta mwenyekiti, kaenda mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa gereza. Kufika mle, ulipokuwa ukitoka kwenda kukojoa, unaenda na eskorte ya bunduki. RPC akapiga simu akauliza, mmeshawakamata mnaye? Wakajibu wakasema kweli tunaye. Mimi siwezi kukwambia aliyonitetea ni nani, na silikuwa sina shahidi, sina baba, sina mama, sina ndugu, labda ndugu yangu alikuwa ni Yesu tu. Nilisikia ofisi nzima, wale wote waliokuwa wametoka mjini, viongozi mbalimbali, nilisikia naambiwa kwamba saa 3 za usiku nenda nyumbani, tukikuhitaji tutakuita. Nikaenda nyumbani nikamwelezea mke wangu, nikamwambia bwana, umeniachia watu walikuwa wameshapiga masikio kwamba hatarudi. Karudi nyumbani asubuhi yake waliniona naenda kazini. Nikakaa, baada siku 3 ilirudi tume na mkandamiza yule baba. Kwa kweli nilishukuru Mungu mpaka kijiji chote kilistaajabu. Tukaishi na yule baba, lakini hakuachia hapo.
Haleluya. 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 Labda kufanya mambo kwa mafupi, tutuelezee kidogo. Hawa watu hawa wanaonitazama kwa TV zao wanasumbuliwa sana na manabii wanaotumia maji, sabuni, skonzi. Wewe umekunywa hivi vitu vyote vimekupa nini?
Hivi vitu vyote havina, yani hata wakupe kiasi cha aina gani, kwa kweli mimi nimetumia, nakwambia hiki kitabu nilichokikamata nina uhai wa kukomboa maji.
Ulitumia wewe?
Mchungaji, na uhai wa kukomboa maji, lakini vyote havina maana.
Wao kwamba maji ndio nini?
Yaani unakomboa maji, wanakuelezea kwamba ingia kwenye kitabu fulani kimeandikwa kwamba unaweza ukakomboa maji ukatuma sehemu ukashambulia kama kwa adui shetani nini, lakini vyote havifanyikishi. Unasikia? Akwambia nimekupa mafuta haya utaenda ufanye hivi, vyote hakuna, yani hakuna kilichofanyikisha.
Ukatumia vyote.
Vyote nimetua, nimeoga, nimeleta maguduria, niweka ndani, hakuna chochote.
Jamani, nyinyi msipomsikia mimi basi msikieni huyu Geoffrey hapa. Maji hayana faida. Manabii wa uongo hao wanawadanganyeni. Mtakunywa maji haya, mtanunua mpaka hela itaisha. Mtanunua mafuta, pesa itakwisha. Leo wakigundua kuna pasta na wakemea, wanabadilisha mbinu. Wanakuja wanasema maji ni bure, hatuuzi tena. Hata kama wauzi, maji ni maji tu, usitumie. Amen. Oh, njoo na maji kutoka nyumbani. Hakuna vitu kama hivyo katika Biblia. Yesu hajawahi kuagiza watu waje kanisani na maji. Alifika akawaponya tu. Kulikuwa na kisima hapo, wagonjwa wamelala. Hakuwaelekeza watu waende kwenye kisima. Alisema mama, inua godoro lako uende nyumbani kwako. Akaachana na biashara ya maji. Leo watu wanajenga msingi wao kwenye kaandiko kamoja tu, kipofu alinawa usoni. Wewe mtumishi, wewe mtume, amka usingizini. Nyinyi watu amkeni usingizini. Acha biashara ya maji hiyo. Sema acha. Ndio, huyu ametumia, ameoga, amekomboa, ameenda mtoni, ameshinda huko, mpaka mengine ameogelea. Lakini mateso yake hajafanya nini? Hajaisha. Alipokuja hapa aliambiwa tumika. Alipoanza kutumika, kesi zake zimeisha. Sasa hivi yuko bora zaidi, ana afya zaidi, ana nguvu zaidi, anajiamini zaidi, analala usingizi unalalika, na amani na mke wake, amani imerudi.
Lakini kama asingetumika akabaki na maji, angeendelea kufilisika. Leo Mungu anaanza kumuinua kidogo kidogo kumpeleka juu katika jina la Yesu. Geoffrey, Mungu atakuinua, utakwenda juu. Na umeshaanza kuona dalili za kwenda.
Amina. Namshukuru Mungu, naona dalili jinsi halisi.
Unaenda.
Hivyo naenda, najua kwamba Amina.
Mungu akuinue leo katika jina la Yesu wa Nazareth. Naachilia baraka za Bwana. Mtu huyu ametumia vitu vyote hivi, amekuwa mtu amekosa tu na matatizo. Bwana, kwa jina la Yesu tu wa Nazareth, naachilia baraka zianze kwa Geoffrey. Fungua milango iliyofungwa, na kila milango ya kuzimu ambayo bado imefungwa ninaifunga katika jina la Yesu. Nafungua milango ya baraka. Atakalotia mkono kulifanya hata kama ni dogo, Bwana apitie mlango huo afanikiwe. Pokea baraka hizi katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.